Sana kipindi kilichopita nilizungumza kuhusu wapi bora, zamani au leo, yaani uimbaji wa zamani au wa sasa, na tuliona kidogo tupite kidogo, tuliona kwa mfano mtu anaimba unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Huo ni uimbaji wa zamani ambao nafikiri tuimbe kidogo ili kila mtu apate kuelewa. Twende. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Kuna kitu fulani ambacho unakipata hapo kwamba hawa watu wakati wanaimba hawakuwa na mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Na walimtegemea sana Roho Mtakatifu, yaani walitegemea sana uwepo wa Roho Mtakatifu. Hebu fikiria, kuna huyu mwingine naye anaimba hivi: hey, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, wabariki, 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 e Mwokozi. Ningekwambia uimbe kama nilivyokuwa naimba, twende wote, ungeweza? Hapana, ni ngumu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kitu fulani, kuna utofauti. Sikatai. Mbele ya safari nitafundisha, nitaelekeza kwa nini pia tunapaswa kuongeza maarifa, lakini leo acha nikupe pointi nyingine. Nilipouliza swali la kwamba je, wapi bora kati ya zamani na ya kisasa, sijajua wewe uko upande gani, lakini nataka nihusianishe kitu fulani. Ni vizuri sana kuimba ukaimba namna hii hapa: unaweza, tuimbe wote. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Kama utaimba hivi kukiwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, I say praise yako itakuwa na nguvu, worship yako, maabudu yako yatawafanya watu kumkaribia sana Mungu, lakini sio watu tu, hata wewe binafsi, kuliko kutumia sana utaalamu ambao uwepo wa Mungu haumo ndani yake. Kwa hiyo ninachoshauri ni unapofanya worship yoyote ile, uko mbele za Mungu. Ni kama vile kuna wimbo mmoja katika tenzi zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Utaona nia ya huyu mwimbaji haukuwa utaalamu. Nia ya huyu mwimbaji ilikuwa ni kukaa na Yesu, kukaa uweponi mwa Mungu. Ndio maana kuna ubeti anasema hivi: nataka nikae naye kwa mazungumzo.
Yaani kuna vitu fulani anataka kuvi-experience kwa Mungu, kuna ujuzi fulani anataka achote kwa Mungu, alafu akishachota kule anapeleka kanisani, akichota kule anapeleka mkutanoni, anapeleka kwenye semina, anaanza kualikwa, watu wanaanza kuona matokeo ya yeye kuzungumza na Mungu. Uwe na hakika, uwe na hakika kubwa sana. Huyu mtu alikuwa anajua kuimba sana, alikuwa anajua kupiga vyombo kama tunavyofanya leo, lakini akasema kwamba nataka nikae naye Yesu kwa mazungumzo zaidi zaidi. Maanake anagundua kwamba kujifunza riffs na ransi, namna ya ku octave sauti kupanda na kushuka, anaona kwamba haitoshi. Anagundua kwamba anahitaji neema ya Mungu tu imsaidie. Oh, zaidi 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Amen. Barikiwa na Bwana hadi wakati mwingine.